Haya mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 16. Karibu sana, twende mbele. Tamthilia yetu inaitwa My Desire. Tumeweza kushuhudia basi Dao Mingxi anapata kazi kwa mama ntilie. Wanauzauza chakula pale. Sasa watu wako busy kweli. Yeye basi ndo mgeni, hajui rutini za pale. Kwa hiyo kila kitu kinachofanyika pale akawa anashangaa shangaa. Sasa kuna muda akawa ameitwa kule ndani, mapokezi kule.
两个荷包蛋，我去上厕所。
Kumwambia sasa kaanga ya mayai, ngoja naenda kuhudumia wateja kule. Sasa natakiwa kukaanga yale mayai. Sasa kijana unajua yeye amezoea maisha yake ni ya kishua. Si akae kama mayai hivyo hivyo bila kuyamenya. Jamaa akaja kumwambia wewe vipi? Unafanya kitu gani? Akasema mimi sijawahi kabisa kufanya hiki kitu. Ana wewe hujawahi hata kukaanga mayai? Hebu ondoka bwana wewe. Wewe tunawezaje kukupa kazi wewe hujui hata kazi bwana? Hebu ondoka, ondoka hapa bwana, ondoka. Akafukuzwa kabisa pale ndani. Dao Mingxi, mtoto akishua kashazoea kila kitu kinakuja mezani. Hata mayai hajui kukaanga. Sasa kuna mtu mmoja akaita kule nje. Huyo jamaa anaitwa Daxon. Akasema kuna meza huko ya kufuta bosi. Kikatupwa kitambaa pale ili mtu aje achukue kitambaa aende akafute. Sasa kijana akakumbuka yule dem kule nyumbani Yesa. Alimwambia lakini hiyo mambo ya kwenda kuomba kazi huko, ni vitu vigumu hivyo utaweza? Sasa basi kijana alishafukuzwa lakini hakuondoka. Unajua tena kuna yule mtu anapenda kitu, unamfukuza lakini haendi. Basi alienda kweli mezani pahali ambapo watu walikuwa wameshakula tayari, akaamua kwenda kuhudumia. Anaenda anafuta meza pale, watu kwa shakula nini, uchafu uchafu ule anafuta. Hii kidogo hata wenzake walishangaa. Hakikuwa kitu ambacho hata wao walitarajia. Unajua hata yeye mwenyewe jinsi anavyoonekana tu, anaonekana ni wakishua yani tayari. Kwa hiyo yuko busy pale anafuta meza. Unaona bana, safisha pale kila kitu na mambo kama hayo. Da bana, Dao Mingxi wewe una surprise nyingi sana ise. Haya mtazamaji, ndio kwanza ni episode ya 16. Mimi ni Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana mtazamaji, tuendelee mbele, burudani inaendelea.
红萝卜，还有妈妈爱吃的荷包。
Haya, hizi ni karoti, haya ni mayai. Mama, hebu kula basi. Hai, nimefurahi sana jamani. Nimefurahi sana. Sasa baba ndo aliyeleta story kwamba wao sasa wamegeuka kuwa ni vegetarians. Wanakula tu mboga mboga. Na huyu mpare tunajua anapenda sana misosi.
我每天啃都没关系。
Sasa yote haya yanakuja kutokana na kwamba bili pale ndani zimekuwa ni nyingi na maisha hela hakuna. Kwa hiyo wameanza kubadilisha mifumo ya maisha. Mambo ya kula kula tena samaki, nyama wamepunguza. Sasa anashangaa kuona mbona hawana furaha. Anamuuliza mama yake, kwani shida nini mama, mbona hivyo?
好担心你哦，
Mwanangu sisi yani hofu yetu ni kuhusiana na wewe.
老公，
Yani mwanangu unatoka mapema, unarudi kwa kuchelewa, unafika hapa.
房间里，
Maisha yenyewe ndo haya, hata kula kwenyewe vizuri huli. Yani kwa kweli hii inatufanya tunakosa sana amani. Yani tunatamani mtoto wetu ungekuwa unaishi maisha mazuri sana.
我
Kwa kweli tutakuwa tukikuombea kila wakati mtoto wetu, ili kusudi basi wewe usiishilie katika hatma kama ya kwetu.
没事了。
Mama, lakini mbona mimi niko tu sawa? Yule mama anamwambia hapana.
没事了，
Lakini mwanangu wala usijali.
没事的，
Familia yetu yote inakujali na sisi tuko pamoja na wewe.
哥，
Baba atafanikiwa tu.
山菜也
Nina uhakika kila kitu kitakwenda vizuri.
只要我们
Na hata binti yetu wewe, nina imani kila kitu kitakaa vizuri kabisa.
伤不倒我们，对不对？
Wala hakuna shida yoyote, hakuna baya lolote, mambo yatakwenda kama inavyotakiwa.
那就高兴，山
Baba ana furaha, mama ana furaha pia. Shankai na wewe pia uwe na furaha.
很高兴。
Sisi wote tuwe na furaha. Haya, tuanzeni kula chakula. Basi wakawa wanakula kwa maneno yale ya kufarijiana kwamba tuna furaha.
各位各位，
Habari zenu jamani.
少爷
Kuanzia leo
担任
Semeni atakuwa hapa kama operation manager.
工作，竭尽所能，
Ninatumai wote mtashirikiana naye kwa ukaribu sana.
在最短的时间，
Mumsaidie na yeye aweze kuzoea mazingira ya kazi.
我们欢迎西门少爷，
Tumkaribishe Semeni.
请多多指教。
Nitahitaji mwongozo wenu.
就是你的秘书，
Huyu ni sekretari wetu anaitwa Miss Fang.
门少你好。
Habari yako bosi Semeni?
漂亮吗？
Umeona kalivyo kazuri eh?
跟这么漂亮的女生工作，
Anko, ukianza kuniambia mademu tena wazuri sijui nini, itanichanganya hiyo.
喂啊，好，下午3点，没问题，没问题。
Haya, tutaonana ikifika basi majira ya saa 9 mchana.
Huyu jamaa alikuwa yuko busy na simu licha ya kwamba boss alishasema kuna mtu hapa ambaye tumeleta kumintroduce atakuwa operation manager. Wewe unatokea department gani?
我是业务部，
Mimi naitwa Xiaoyang, niko kwenye mambo ya operation. Ah, Shu Xiaoyang.
是吧？
Wewe utakuwa secretary wangu.
我
Mimi? Kijana hakuamini.
少爷请进。
Basi alipelekwa katika ofisi yake ambapo basi hapo ndipo atakapokuwa akifanya shughuli zake zote.
就好了。
Lakini usidhani kwamba anapata kazi kirahisi.
经理，
Kumbuka wameshamaliza chuo. Kwa kinachotokea hapo mtazamaji, ni kwamba basi si kwamba wamepata kazi kirahisi.
喜欢吃的，
Mambo yamekuwa tofauti kidogo.
您都
Ni kwamba yeye familia yake pia ni familia inayojiweza. Kwa hiyo sasa ndo anaingia katika kampuni ya mzazi wake na anafika pale kwenda anakabidhiwa na majukumu
去。
麻烦你把这一季的行销企划。
fulani. Haya, nenda ukaniletee mkakati wa kupandisha watu vyeo. Andaa kabisa kila kitu. Nataka mpaka mchana kila kitu kiwe kimekuwa sawa.
不是，
Haina shida boss, naenda kuandaa.
第一天上班
Kila siku wewe ndo utakuwa wa kwanza kufahamu kila kitu kinachoendelea hapa.
就创衣服。
Mimi nitakuarifu kila kitu bosi. Hii ni kusema basi kijana mpaka amepandishwa kile cheo cha kuwa secretary. Zamani alikuwa ni mfanyikazi wa kawaida tu, lakini sasa hivi amekuja bosi mpya. Siku ile ile bosi alipokuja, kijana naye akawa amepandishwa cheo pale pale. Unaona mezani pale limeandikwa jina la kijana. Tayari sasa yeye ni bosi pale. Haya, wakati huo basi huku binti naye mara kwa mara alikuwa akiamka mapema asubuhi kwa ajili ya kwenda kujitafuta. Kila anapotazama vitaataa vile inamkumbusha vitu vingi sana.
你怎么在这里啊？
Sasa wakati anatoka akakutana na Mizuo yuko nje pale. Anamwambia, wewe kwa nini uko hapa saa hizi? Akamwambia, kwani kuna shida kwamba kama nimekuja hapa kuna tatizo?
怎么了？
Ni nini mbona uko hivyo?
看板停掉了，
Yale matangazo yameondolewa.
我知道啊。
Akamwambia, mimi najua
上可以找人代班吗
leo unaweza ukapata mtu akukusaidia shift yako.
为什么要找？
？Please。
Akamwambia kwa nini? Hakumjibu. Akamwambia tafadhali, please. Sasa walitoka pale pamoja, hakutaka kumwambia kitu chochote.
好舒服哦！
Walienda zao mpaka ufukweni mwa bahari na binti leo alipata kujiachia kweli kweli.
啊，
当然记得啊。
Unakumbuka trip yetu ya kwanza? Akamwambia bila shaka.
有吗？
Tulikuja huku pia tukatembea sana.
的，害我在那边啊，还在那。
Ilikuwa siku nzuri sana ile.
我们见到阿四了，
Akamwambia sikia, tumemwona Dao Mingshi. Umemwona wapi? Binti alishtuka kinoma.
那他现在人，
Akasema tulimuona pub. Wewe, yuko wapi sasa hivi?
之后就跑了。
Yaani alitusaidia kupigana na wajinga fulani pale, alafu baadaye hapo akakimbia zake.
他真的什么都不记得了。
Jamaa hawezi kukumbuka kitu chochote.
破T 恤，
Yaani alikuwa amevaa t-shirt ya kizamani, jeans imepitwa na wakati. Yaani ukimwona hata jinsi alivyokuwa anaongea, yaani unamuona kabisa sio yule.
胖，
Yaani nimejisikia vibaya sana. Kwambia kwa nini sasa? Akasema kwanza mchizi hataki kurudi. Yaani inakuwa kama vile anataka maisha yake ya sasa mapya ndo aendelee nayo hayo hayo.
那他现在过得很好喽。
Kwa hiyo unaniambia kwamba anaendelea vizuri?
也许吧。
Akasema labda pengine. Hii taarifa kwa mara ya kwanza basi binti alipoipata unaona anatabasamu.
难道你不担心阿四永远都回不来吗？
Sijui kama Dao Mingshi atarejea tena.
你们都追不上他，
Akasema kwa nini unawaza hivyo? Anaanza kuwaza sasa, inakuwaje, kwa nini unasema hivyo?
我有好奇怪的感觉哦。
Mimi kuna hisia tu inaniambia kuna kitu hakijakaa sawa.
我虽然
Ingawa natamani vile alivyo leo.
失去，
Ingawa sasa amepoteza kumbukumbu zake zote.
却得到自由自在的新生活。你知道，
Kama ambavyo unaweza kuona tumejitahidi, tumefanya kila kitu.
就穿上西装上要生活，你
Yaani kama ungeweza kumuona ungeweza kuelewa kabisa kwamba mshikaji hayuko kawaida.
一定很帅。
Basi binti alifurahi sana baada ya kuisikia ile taarifa, na kijana naye alimpa Moyo kweli, akamwambia ndio hivyo.
想做那样的我。
Tumeweza kumuona jamaa. Kumbe basi ndivyo ambavyo mambo yako. Ai, hii dunia jamani.
完全全去，
Hakika katika hii dunia maisha au mambo hayatabiriki.
可是
Lolote linaweza kutokea wakati wowote.
去所在
Nani ambaye angedhani kwamba tungemuona tena? Natamani tungeweza kurudi kama zamani ili tuweze kufurahia.
时候，
Binti alianza kutabasamu licha ya kwamba amesikia kijana amepoteza fahamu, I mean amepoteza kumbukumbu, lakini bado yuko happy, yani anamfurahia.
像现在，如果我们天天来看海，就没有
Sasa binti akaanza kujiongelesha, unaona hata tabasamu limekuja, amepata energy ya kuongea.
特别蓝，
Nasema unajua nilizoea kutembea naye, tulikuwa tunatoka tunaenda huku na kule, tunaenda kila mahali kwenye michezo, kwenye
听起来
你还真
nini. Sasa sikia nikwambie.
对啊，因为所以我
Akamwambia wewe usijali, tutaangalia siku nzuri alafu tutoke tena, siku ambayo kumejaa watoto wazuri.
那
Naona sasa umerudi kwenye hali yako.
看板停掉，你会
Kama basi tumelitoa lile tangazo, huenda basi mchizi hata alishaliona, lakini aliogopa labda kupiga simu.
到明我怎么能在
Kama basi Daomingsi na maisha mengine mapya, hatuwezi kujua, labda pengine tusubiri hatua kwa hatua mpaka hapo tutakapoweza tena kupata nafasi ya kupiga naye story.
我们永远不知道明天会发生。
Haya, Mizo, karibu sasa katika maisha mapya.
，Yeah，加油！
Haya, basi walifurahia sana. Walifurahia sana wakiwa pamoja. Maana yake ni kwamba wameanza kukubali ile hali kwamba sasa wataendelea na life yao bila Daomingsi. Unajua ni mtu wao, mshikaji wao, mtu wao wa siku nyingi. Hawezi kusema eti watakaa kama vile walikuwa wamefiwa, lakini kunafikia hatua fulani hali inakuwa namna hiyo. Sasa leo bosi amepiga mpunga kweli kweli.
把钱没钱了。
Leo kuna ngapi hapa? Hii 8500, 8600, hii imefika 8800.
你会觉得很奇，
Sasa hivi nyinyi hamjaona kitu cha ajabu?
其他
Huyu jamaa hana jina la, yani jina lake eti anaitwa tu Shin. Jamaa sijui vipi.
叫什么？反正联合，
Maskini kijana wa watu kule, yeye ndo anaosha vyombo huku wenzake wanahesabu pesa.
人家好歹也差了一个早
Leo asubuhi amefuta meza zote, ameosha masufuria yote.
上，后面还是洗，我可没叫他做。
Hivi ni wewe ulimwambia afanye hivyo? Mimi sijamtuma afanye chochote.
得了便宜，都干嘛？
Lakini usiwe hivyo. Yani na maana ataondoka hapa bila kumpa chochote.
赚多少钱呢？我当然要。
Sasa nitamlipa shilingi ngapi? Kila nikipiga hesabu naona sijui namlipa shilingi ngapi. Yaani jamaa hata kupumzika hajapumzika kabisa. Mchizi anajinyosha miguu kachoka kusimama.
怎么拿他跟大庆比？
Lakini unawezaje kumweka huyo ukamfananisha na Daxin? Huyu jamaa anapiga kazi eti.
我比，不搞错。
Au unataka kumfananisha huyu na mimi? Mimi niko vizuri zaidi kuliko yeye.
我是说，这好吃懒做的已经够了，
Wewe acha kelele wewe. Sasa hivi sitaki wafanyikazi wazito wazito kabisa.
这给你们请。
Unasikia eh? Mtu yeyote akiwa mzito mimi namfukuza hapa.
对，能
Yaani nataka kuwa na wafanyakazi wanaopiga kazi tu.
我的，
Bosi akaweka mpunga wake kibindoni pale.
你骂我的，你，
Sasa utani utani wa hapa na pale wanavutana na bosi wao. Mimi sitaki mambo ya kupigwa lecture hapa. Unajua tena. Unanifundisha kazi wewe. Kijana huku ni kuosha mahoti pot. Osha sijui manini yale mablender. Osha kila kitu. Sasa binti ameamua kuchukua pesa ya kuongezea kidogo. Ina maana huyu bosi alikuwa anataka kumtoa jamaa kule pesa kidogo, lakini ilikuwa amtoe shilingi 10,000 tu. Sasa binti kidogo katetea kwamba angalau kijana kule asije akaondoka bila chochote kitu. Basi kutokana na ubizi ambapo kijana yuko kule ndani anapambana, bosi alikuja mara moja akampatia mshiko ule anao mkononi tayari. We Shinge,
哎，辛苦了哈。
aisee, leo umepiga kazi sana.
我想来想去，还是觉得，
Ingawa nadhani bado hatuwezi kukuajiri.
不能够。
Hatuwezi kuajiri mtu ambaye hata mayai hawezi kuyakaanga.
那么这就算是你的钟点费好了啊。
Basi huu ni mshahara wako kwa siku ya leo tu.
哎，你赶快去找适合你的工作了啊，不要在这浪费时间了。
Hebu jaribu kutafuta kazi ambayo itaendana na wewe. Hii kazi naona haiendani na wewe kabisa. Kijana anaonekana ni wakishua, hajui hata mayai kukaanga. Sasa kapewa 20,000 pale. Kila akiangalia ile hela anaona kabisa haimtoshi. Huyu dada akawa anaangalia kule ndani, jamaa atareact vipi? Kijana alikaa muda mrefu sana ameshika ile hela anatafakari. Yani siku nzima nilivyopambana hivyo kweli, hiki ndo kitu pekee ambacho naondoka nacho hichi jamani kweli. Haya, basi alianza kujitafakari sana akiwa anapiga mahesabu sasa itakuwa namna gani kama mambo ndio yako namna hiyo.
这是师傅啊，特别为七夕情人节。
Hebu angalia hii, shefu wetu ametengeneza hii kwa ajili ya Valentine.
对哦，过两天就是七夕了。
Ah, na kweli Valentine bado kama siku mbili tu.
吸 引顾客，带动买气。
Lakini sasa najiuliza nani atakayenunua vitu kama hivi?
情人节那个情，
Unajua sio kama siku za zamani tulikuwa tuna wateja.
现在年轻人
Na siku hizi vijana wengi waliokuwa wakisoma hicho chuo hapo siwaoni tena.
动不少的商机，
Sasa sijui tutafanikiwa.
人全部都要选在情
Wale wengi tulikuwa tunawapata hapa kama wateja wetu, sasa hivi wameajiriwa na wao wanafanya kazi kwenye makampuni.
老板娘，我来加班吧。
Mama, lakini usijali, mimi nitafanya kazi hata overtime. Huyu sasa ni bosi wake, ambapo basi pale anapouza katika mgahawa, bosi yeye huwaga anakuja na kuondoka.
糟糕过节。
反正两个人可以在一起，每天都可以是情人节啊，我没差啦。
Basi akamuuliza, vipi na wewe siku ya Valentine utakuwa na boyfriend wako?
对呀。
Akamwambia wala usijali kuhusiana na hilo mama, ukweli ni kwamba ikiwa basi utapata mtu wa pili kama ni wa kiume mkatoka hata out, huyo ndo Valentine wako, sio lazima tuwe wapenzi. Haya, basi wakaongea pale, mjadala wao ukaishia pale. Unaona sasa hivi kijana ana mtaani anaendesha baskeli. Yaani maisha yake sasa hivi anakula maisha ya tofauti kabisa na vile alivyokuwa akiishi kitambo. Kwa hiyo maisha yamebadilika. Anatuhela hela kidogo leo akipita mtaani. Zamani alikuwa hawezi kula vitu kama hivi. Ni mtu ambaye huwezi kwenda kumwambia anunue kitu barabarani. Sijui achukue eti miogo au eti mayai yamechemshwa ameyakuta tu barabarani aanze kula. Ni kitu ambacho ulikuwa huwezi kumwambia kabisa kijana afanye. Lakini sasa anataka kufukuzwa kazi kwa sababu hawezi kukaanga mayai. Maana yake ni kwamba alipita mahala fulani akachukua vitu, wazungu wanaita groceries, vitu kadhaa. Amerudi sasa getoni, kuta demu wake pale yuko busy na mambo yake. Sasa mpenzi wake sasa tumuite tu hivyo, anajua kwamba kijana anatokea kwenye maisha mazuri sana. Sasa anataka kujifunza namna ya kufanya kile ambacho ameshindwa kufanya kazini. Bado hajajua hata kuwasha jiko. Maana yake sio kitu ambacho amewahi kufanya. Kwa hiyo basi anataka kujaribu hii kitu inafanyika fanyika namna gani. Kwa hiyo anataka kutest. Ni mambo ambayo hajawahi kufanya, kwa hiyo anataka kujaribu. Haya, ameshaweka mafuta pale katika fry pan ile. Kwa hiyo sasa anasikilizia nini kinafuata. Binti alipomwona anafanya kile kitendo alifurahi sana. Anacheka tu.
哎，
Basi akatoboa yai. Sasa hilo yai linavyotobolewa linavunjwa vunjwa tu kuchu kuchu kuchu. Sasa akaona mbona havieleweki. Kwa hiyo siku ile hakupenda yale mayai akayamwaga. Sasa hii ndio tabia yake. Yeye akishindwa kitu waga anakasirika, anaharibu haribu.
那真的很难呢。
Ai, yani kwani kutengeneza yai kumbe ni kazi hivyo.
会，
Mimi siwezi hata kukaanga mayai jamani. Mimi ni mpumbavu sana. Binti anamsikiliza, anamhurumia sana. Anamwambia lakini wewe si unajaribu maisha mapya? Sasa tutaanza kuanzia mwanzo, yani taratibu mpaka ujue. Sasa kama hujui kukaanga, hebu njoo tuelekezane, mimi na wewe tuelekezane. Bibi akiwa anapita hapo akaona kuna kitu kinaendelea.
哎，油，给我。
Nyie, hao ni mafuta yangu ya kupikia. Wamekumbushwa hivyo. Maana yake jiko ni la kushare.
煎蛋就是要用油，
Sasa wewe mbona usiweke mafuta mengi hivyo?
怎么办？啊，你喝掉好了，这么浪
Sasa unataka ufanyeje? Usio kama tunakunywa hayo. Sasa anamwaga tena.
那，
Haya, kamata yai hilo.
蛋，煎荷包蛋，嗯，
在这里敲，
Haya, gonga hapo.
不是整个丢下。
Sasa yeye kalipiga lote kwenye fry pan. Kumbe anatakiwa aligonge tu kwa pembeni kidogo. Alafu baada ya hapo hawezi kufanya jambo. Yai linateremka pale, anafanya mambo. Sasa mikono yake bado ilikuwa haiwezi kuvunja yai bila kulipasua lote kwa mara moja. Kwa hiyo kuna namna alianza kujifunza. Alivunja mayai mengi sana. Hatimaye sasa akaanza kuweza. Unaona jinsi ambavyo mambo yameanza kuwa. Ameanza kuweza. Hiki kitu kilimfurahisha sana. Kitendo cha yeye kuanza kupata experience mpya ya kuweza kuvunja mayai, kuyakanga mayai, mambo yakaanza kuwa tofauti. Akawa sasa ana uwezo hata wa kufanya na mkono mmoja. Angalia sasa anafanya kama mazingaombwe fulani hivi.
Anamuonesha jinsi ambavyo anaweza kuvunja hata kwa mkono mmoja. Kasheshe saa ikawa kwenye kukaanga, kwamba kila anapokaanga yanaungua. Anajitahidi anakaanga lakini yanaungua. Ni sinema nzuri sana mtazamaji, ina kitu ndani yake. Kumbuka katika maisha ya siku hizi wako vijana wa hovyo, hata mayai tu hawezi kukaanga. Mwingine anakuambia hizo ni kazi za wanawake. Lakini kama ni kitu unachokula kinaweza kukupa afya, kinachoingia tumboni mwako, ina maana ukikosa mwanamke wa kukupikia utashindwa kupika hata mayai yako mwenyewe. Haifai. Sasa inatakiwa angalau basi vingine ushindwe kupika, lakini hata mayai jamani. Haya huwezi kuyakaanga, basi chemsha. Hata kuchemsha pia mayai utashindwa, useme ni ya wanawake hiyo. Kwa mtazamaji, kuna baadhi ya vitu vya kujifunza hapa na unaweza kuona kwa sababu walivunja mayai mengi kweli kweli katika kujifunza kule, basi unaweza kuona ilibidi yale mayai mengine wapate kuyala. Sasa kwenye ule mgahawa, kesi kubwa ilikuwa ni kwamba kijana alikuwa hawezi hata kukaanga mayai, na bosi alisema bwana, tafuta kazi ya kufanana na wewe, sisi hatuwezi kukuajiri hapa mtu ambaye huwezi hata kukaanga mayai. Kijana kesho yake akarudi tena. Karibu. Sasa wanakaribisha, wanadhani ni mteja, lakini ni yule kijana.
你怎么又来？
Sasa wewe mbona umerudi tena hapa?
我是在找工作。
Nimerudi hapa kufanya kazi. Sasa yule dada alikuwa anamfuata nyuma, Yesa. Wow, hey, huyu dada ni mzuri. Wakawa sasa unajua huyu dada kweli ni mzuri. Wakaanza kuvutiwa naye. Sasa wanamuona ni mzuri kweli kweli, wakamkaribisha pale kama mteja.
用点什么呢？
Je, tukuhudumie nini? Nahitaji mayai ya kukaanga. Haina shida. Sasa binti si hawajui kama yuko naye. Binti akasema nataka huyu hapa ndo anikaangie. Si unajua bosi alishakataa kwamba we vipi hujui kitu. Lakini kumbe ulikuwa ni mkakati mzuri sana, binti alifanya hivyo ili kusudi kushirikiana na kijana aweze kuhakikisha kijana anaendelea kufanya kazi pale. Kwa hiyo ikawa basi imekuwa ni kama vile bonus, ni time nyingine ambapo kwake inakuwa rahisi sana kwamba anatakiwa aende afanye kazi pale, na ameomba yeye ndo akaange. Kwa hiyo basi ngoja tuone, na ukiangalia basi kweli binti mrembo na bosi pia amedata alipomwona binti yule. Vijana walioko pale wameshangaa sana. Kwa hiyo basi haya tutaona nini kitakachoendelea katika episode itakayofuata mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Asante sana kwa muda wako. Tafadhali endelea kusalia hapa. Burudani inaendelea mtazamaji. Hakikisha tu una subscribe, umelike pale, umecomment na kushare. Na usisahau basi vyovyote itakavyokuwa mtazamaji, kuna linki tumekuwekea ya ukurasa wetu mpya wa YouTube. Basi hebu nenda katika linki hiyo mtazamaji, tumekuwekea hapo katika sehemu ya comments. Nenda hapo tafadhali, hakikisha ukiweza ufungue linki hiyo, itakufungulia ukurasa wetu wa YouTube, nenda ka subscribe. Asante sana kwa wakati wako mtazamaji, burudani inaendelea. Mimi niko nawe mpaka tamati, na bado basi tunataka kujua Dao Mingzhi sasa anavyofanya kazi za namna hii ni nini kitakachokuja baadaye. Kitu kinachonifurahisha kuhusiana na mrembo ambaye basi ako naye, binti yule hamnyimi kufanya zile kazi, anamwacha chochote ambacho kijana anataka kufanya afanye. Haya, tutakutana kwenye episode inayofuata.